Hi. Hivi karibuni nilitimiza miaka 40 ya kuzaliwa, na kama mnavyofahamu watu wengi sana wanaamini kwamba life begins at 40. Yes. Wanaonifahamu wanajua ninapenda sana nature, kwa hiyo nilienda kupumzika kwenye nature kumshukuru Mungu kwa sababu ndiye mweza wa yote. Na leo ninataka kuongelea masuala muhimu sana ambayo niliyajua vizuri kabisa, nikayafanya, nikayakosea, yakanipatia mafunzo. Nimeshapata mafunzo, nafikiri siyahitaji tena, lakini nina mambo ya muhimu sana ambayo dunia imenifundisha, ninataka kuyatenda ili kuweza kuimprove maisha yangu. Ukae utulie, nataka kushare na wewe mambo ya msingi sana ambayo nimejifunza kwa miaka 40. Naitwa Nyakorema Rioba, ni mhandisi ambaye nimebadilika na kuwa mfanyabiashara au entrepreneur au mjasiriamali, na niko hapa kusaidia familia kuweza kuwa bora zaidi, to build stronger families. Yes, lakini bila kusahau mazingira yetu na kuifanya dunia yetu iwe mahali pazuri pa kuishi. Karibuni. Tuishi hivi. Ni mwalimu wa maisha kwa muda, japo ni mwanafunzi wa maisha, na nyie ni wanafunzi wangu. The class is on right now. Okay, kitu cha kwanza kabisa ambacho nimejifunza ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Wengine sijui mnaamini nini, lakini mimi ninamwamini Mungu wa mbinguni. Kuwa na mahusiano ya kweli na Mungu, ya kweli kabisa, sio yale ya kwenda tu kanisani na kurudi nyumbani, ya kweli, uongee naye. Amekuwa akitenda mambo ya ajabu sana kwenye maisha yangu, na haimaanishi kwamba sijapata changamoto. Mkumbuke watu wa Mungu wengi wanapata changamoto, Ayubu na watu wengi tu kwenye Biblia, hata kwenye Korani wanapata changamoto zaidi kwa sababu shetani anawatafuta zaidi. Nimepitia changamoto, lakini nimeuona mkono wa Mungu kabisa kabisa. Why? Kila siku nataka kusogea karibu naye. So nimejifunza hilo, na nimeliona limenipa amani ya moyo. Namba 2, invest kwenye kujifunza. Wekeza. Kama inabidi toa pesa kabisa kwa ajili ya kujifunza. Nimeona namna gani ambavyo kila siku kikombe changu kiko wazi. Niko tayari kujifunza, nimekubali criticism tofauti na zamani kidogo. Nimekuwa mwanafunzi sana sana sasa kuliko mwanzo, na ni vizuri sana kuwa mwanafunzi. Mtu ambaye si mwanafunzi ana changamoto nyingi sana. Mtu ambaye hakubali criticism kwa maana ya kupewa mawazo tofauti na kile anachokiamini. Kujifunza kila siku, kukaa nusu saa, dakika 20 kusoma kitabu ama kujifunza kitu. Siku hizi kuna YouTube, kuna mikutano, kuna vitu vingi, au kumsikiliza mtu. Ni jambo ambalo nimejifunza. Na katika kuwa mwanafunzi nimejifunza kusikiliza, na ninaendelea kuimprove. Mimi ni sanguine pamoja na nyingine sitaisema, lakini ni mchanganyiko wa zile trait mbili, zile characteristics za binadamu zile. So ninapenda kuzungumza, ninapenda kushare mawazo yangu. So ninajifunza sana kusikiliza. Heshima inakuja sana na kusikiliza kuliko kuzungumza. Namba 3, jifunze kujipenda Nyakorema, kujipenda. Na wengi wanachanganya kujipenda na kuvaa vizuri, kupendeza, kujipulizia perfume, kupaka rangi kwenye kucha na vitu kama hivyo, au kuwa tu wa binafsi kwamba kila kitu ni cha kwake, yeye ndo awe wa kwanza. Kujipenda ni ndani, it is within, ni ndani yako wewe. Watu wengi wanaamini kwamba ni muhimu uwe na kitu unachokipenda kama binadamu, kitu ambacho unakitumainia. Mimi namtumainia Mungu na mimi na wewe pia, lakini na kitu cha kufanya. Binadamu yoyote ambaye hana kitu cha kufanya ni ngumu yeye kujitambulisha yeye ni nani. Sasa tunaambiwa sio lazima uwe na kitu cha kufanya ndio ujitambulishe, lakini ni vitu vitatu sana tunatakiwa tuwe navyo, na nimesoma kwenye kitabu kinaitwa Ikigai, kitabu ambacho kimeandikwa kikielezea maisha ya Wajapani, especially Okinawa. So kujipenda ni jambo la muhimu sana. Wale wanaoweza kufanya maisha yenye gratitude, na nimekuwa naongelea sana masuala ya gratitude.
Na nina kitu kinaitwa gratitude jars. Watu wengi sana wamejua kwamba Nyakorema ni mtu ambaye anapenda gratitude na ana hizo jar, ukizitaka utazipata kwangu. Na sio kwamba ni biashara per se, lakini kwa sababu mimi zimenibadilishia maisha yangu na watu wengi wametaka kuzipata pia. Gratitude, kumshukuru Mungu kwa vile ulivyo navyo bila kufikiria vile ambavyo hauna. Unaweza tu ukaamka asubuhi ukasema asante Yesu kwa sababu umeniamsha, kuna watu wa kuamka leo. Yesu asante, leo ninaliona jua, ninakushukuru sana. Kuna watu leo hawakuona jua, ninakushukuru sana kwa sababu leo nimeamka kwenye nyumba yangu, hata kama ni ya kupanga, nimepata hela ya kupanga hii nyumba. Kwa kuna mambo madogo sana nimejifunza kwa hii miaka 39 kwamba tunaya overlook, tunayachukulia poa. Tunayachukulia poa sana. Kwa hiyo self love, kujipenda ni pamoja na kuwa na moyo wa shukurani ili uweze kuwa mtu mwenye furaha. Ni pamoja na kufanya meditation. Wengine wanazichukulia negatively, lakini mimi naamini kwamba kama mawazo yako yako kwa Mungu na pale ulipo at that moment, dunia sasa hivi ina mambo mengi ya ajabu. Mengi. Jamani, kila siku ni kitchen party, kila siku sijui kuna kwenda shule kwa mtoto, kuna kufanya hivi, kuna msiba kwa jirani, kuna mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi. Kama usipoamua kutulia na kujifunza kutulia na kuwa na space yako, hauwezi kuwa na afya njema. Kwa hiyo kujipenda inaanzia ndani. Hilo ndio somo nataka kuwapatia. Kujipenda ianzie ndani, vile vitu ambavyo vitakufanya uwe na amani wewe mwenyewe, afu amani yako uitoe kwingine. Iko pana sana. Jambo lingine, fanya maamuzi kwenye maisha ya kusema hapana. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikiambiwa kitu, Nyako, njoo hapa kanisani mara moja sasa hivi, ninakimbia. Nyako, ningependa unipeleke mahali fulani, ninaenda kumuona mgonjwa, ninakimbia. Yaani of course ni vitu vya msingi, haimaanishi kwamba mtu angeweza kuniambia twende Kariakoo nikaenda, hapana, lakini vile vya msingi nilikuwa navifanya, na nilikuwa namwambia partner wangu kwamba sasa nafanyaje? Ananiambia kwa nini usiseme hapana? Kwa uzuri tu mwambie kwamba hautaweza kwa sababu una jambo lingine. Na amenimenta, amenisaidia. Unajua nimeishi naye karibia nusu ya maisha yangu yote. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenifanyia mentorship ya vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na kusema hapana. Wapendwa, leo naipendekeza hapana kwenu. Sema hapana kwa upendo tu. Sema hapana. Hilo ni jambo ambalo nimejifunza na naona linanipatia furaha. Pointi ya tano na ya mwisho katika episode hii, series number 1, kwa sababu tutakuwa tuna series nyingine tutaendelea, ni kwamba fanya chaguzi ambazo utazimaliza mpaka mwisho. Make choices that will finish. Fanya chaguzi ambazo utazimaliza hadi mwisho. Naelewa kabisa kwamba ukiwa bado mdogo, miaka 20, 19, 30, unajitafuta, utafanya vitu vingi, kuna vitu ambavyo hutavimaliza. Naelewa hata 25, 26. Kuna umri ukifika, hasa kuanzia miaka 30 na kuendelea, chagua vitu vyako, kama ni viwili, ni kimoja, kimalize. Kuna mahali nilikosea hivi na ninakuja kwenu nikiwaomba sana. Chukua mambo yako mawili au moja, yakimbize mpaka mwisho. Yaamini, soma, invest, umaster. Yaani mastery ni ya muhimu sana. Master hilo jambo ili mtu yote akikutafuta ajue fulani is the best kwenye jambo fulani. Lakini pia ukubaliane na delayed gratification. Kutopata jambo hilo kwa wakati unaotaka wewe. Kwa mfano labda nataka kununua nguo ya milioni 2. Ninaweza nikasubiri, kwani nguo zinakimbia. Mwakani itakuja, acha nisubiri. Kama utakuwa una uwezo wa kusubiri na kutokuwa na haraka na kuamini kwamba nimechelewa kwenye maisha, nimechelewa, natakiwa nikipata hiki kitu sasa hivi. Delayed gratification, huku ukiwa umechagua mambo yako kadhaa ambayo utayamaliza hadi mwisho. Wanaomaliza mbio ndio ambao wanafanikiwa na wanaitwa machampion. Hadi wakati mwingine, hii ni Unpopular Discussion, mafunzo 39 niliyoyapata ndani ya miaka 39. Comment hapo chini nijue ni kitu gani ambacho wewe umejifunza kwa umri uliofika ili na wengine waweze kujifunza. Subscribe basi ili uweze kupata vitu vya aina hii vingi na vizuri. Na darasa limeahirishwa. The class is off for now.